CEO wa klabu ya Simba Imani Kajula ameiomba bodi ya ligi iwaondolee mchezo wa ligi kuu dhidi ya Singida Fountain Gate Lit ili wachezaji wapumzike wajiandae na mechi dhidi ya Al Ahly tarehe 20 Oktoba 2023. Tuna imani na benchi letu la ufundi, tuwape muda, watafanyia marekebisho kuhusu maoni ya mashabiki na wanachama pia. Tuna ratiba ngumu sana. Tutacheza na Tanzania Prisons Oktoba 5 ugenini, kisha Fountain Gate ugenini Oktoba 8, halafu Al Ahly Oktoba 20. Tungeomba bodi ya ligi ituondolee mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate ili tuweze kujiandaa vizuri na wachezaji wapumzike kwa sababu wametoka kwenye mechi ngumu. Mbrazili akomaa na Bocco. Kocha mkuu wa Simba Roberto Oliveira ama Robertinho amesema kwamba kwa kiasi kikubwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji wamefurahi kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Robertinho amesema hayupo mara baada ya kumalizika kwa mchezo wao ligi ya mabingwa Afrika na kufanikiwa kutinga hatua ya makundi ya michuano hiyo kwa kutoa sare ya bao 3-3 na Power Dynamos ya Zambia. Mbrazili huyo amesema kwamba mchezo wa kufuzu hatua ya makundi si rahisi na wamekutana na wapinzani wao ambaye kwenye dakika zote wametoka sare. Champions League hakuna mechi nyepesi, mechi zote ni ngumu. Nimejiandaa wiki yote hii kwa mbinu mpya kwenye kipindi cha pili. Kama wachezaji wangu wanapokuwa wamechoka, nimeamua kumtumia Bocco vizuri. Nimecheza na washambuliaji wawili Kibu na Baleke, lakini ninahitaji strike moja kwenye box. Bocco ameweza na tumepata matokeo, kwa hiyo kama mwalimu naweza kudiriki kusema mabadiliko yangu yamenisaidia. Tulifunga viungo wa mpinzani wangu walikuwa zero. Nilichokifanya ni kufunga viungo na kumweka Bocco kwenye box. Nimepoteza nafasi zaidi ya 5 ndani ya box. Nyakati zote ninapocheza Champions League nikiwa Uganda, Rwanda, nimekuwa nikifanikiwa kutinga makundi ya CAF Confederation Cup. Sio sawa na mechi za ligi. Hii ni heshima kubwa kwa Simba. Nina furaha sana kwa sababu haikuwa rahisi. Leo kosa moja, wapinzani wetu walikuwa zero. Nilichokifanya ni kusahihisha makosa, nikampa nafasi Bocco. Baada ya hapo tumekwenda hatua ya makundi. Kila mmoja sasa hivi analizungumzia soka la Tanzania. Nina wachezaji wenye uzoefu na wachezaji vijana, lazima uwape nafasi wote kwa ajili ya manufaa ya Simba ijayo. Malengo yangu ni kucheza soka safi. Kama nina vijana wenye vipaji nitawatumia, na nimewatumia kama Chama, Onana, Saido kwa sababu wana vipaji na ni hatari kwa adui wangu. Amesema hivyo kocha Robertinho ama Roberto Oliveira.